Sky City Mall ambako kuna ofa ya miezi mitatu utakapokwenda kupanga, lakini vigezo na masharti lazima vizingatiwe. 0783 944 114. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara ambaye unataka kutoboa, kuikuza biashara yako, nenda kapange pale Sky City Mall ambapo kwa sasa kuna ofa. Sawa. Sam Sasali,
Yes, good morning.
morning, how are you?
I'm good, good, good. Uko vipi?
Ah, hatari sana.
Nimekuwa naangalia hapo wakati Juja anaongea tangu asubuhi nasikiliza.
Mm-hmm.
Na kijana wangu inabidi ni upgrade kidogo.
Kwa nini bwana?
Eh?
Kwa nini?
Dogo anapenda sana chama. Yaani kilirudi tu chama chama.
Chama chama chama.
Chama zile nani zile za kutafuna zile. Sio chama cha siasa babu.
Yaani hana tadili moja hapa tuingize hela kidogo. Yaani
Na ndo hapo yani kila mtu mtoto wako hivyo alivyo ndivyo alivyo, mjenge, usimtamani mtoto wa mwenzio, jitahidi, kwa sababu huwezi jua hapo kwenye kupenda chama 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 inaweza ikadevelop ile ikaendelea kutoka kwenye chama kula akaingia kwenye vyama, na unajua siasa zilizo faida zilizopo.
Aweza kuwa rais wa nchi siku moja.
Yes, yes. Acha apende chama bwana.
Lakini pia Sam, kila mtu anapata kutokana na uwekezaji wake.
Yes.
Wewe angalia unalipa ada shingapi na yeye analipiwa ada shingapi. Tuwe uhalisia. Ndio haya mambo tulikuwa tunazungumza siku ile kuhusu elimu.
Kuwa.
Elimu ni bidhaa unainunua. Kuna kama dukani unanunua, kuna charger original na nani na fake.
Huyu amenikumbusha, unajua jana tulikuwa tunajadili pia hilo swala la elimu, tukasema kumbe baadhi ya vyuo viko kama mchuzi chukuchuku. Unajua mchuzi chukuchuku? Mchuzi chukuchuku ukitumbukiza hivi tonge la ugali linatoka kama lilivyoingia.
Kama lilivyo.
Yaani mtu maarifa kichwani inakuwa hanya. Bwana Sam, tupeleke bwana kwenye magazeti bwana.
Bwana ndio.
Anyau.
Tupeleke kwenye magazeti bwana.
Haya, ngoja nisije kapiga chukuchuku hapa, ngoja nianze na magazeti yangu.
Ehe.
Magazeti yote leo yana habari kutoka yule mkurugenzi wa Kahama Dedi, na hapa ndipo unapojua kabisa Mungu yupo na Mungu anafanya kazi.
Ndio.
Kabisa.
Mhm.
Wenzako kosa lile lile wameenda, wewe kosa lile lile umebaki.
Mm. Mhm.
Juzi tulibahatika sisi kuwa Kahama na tulikutana na mkurugenzi tukazungumza naye.
Mhm.
Ni mdau mkubwa sana wa CLOUDS Media Group na ni mshikaji mkubwa sana Joseph Kusaga tangu akiwa Arusha.
Ndio. Okay.
Na habari njema ni kwamba mimi nimefanya naye kazi ya mali halmashauri.
Wewe.
Bwana Anderson David Msumba ambaye ni Dedi alikuwa katika hali ya kutia tia maji jana.
Mm.
Wakati mimi nikiwa karani masijara, yeye alikuwa ni mwanasheria.
Okay.
Kwa hiyo juzi nilikutana naye akaniambia Mheshimiwa Rais anakuja kwenye ziara, tuko kwenye pilika pilika. Tumsilisikiza, tukazungumza naye pembeni, tukajenga kuhusu miradi ya maendeleo. Ndio hiyo hiyo miradi iliyomnusuru kutumbuliwa siku ya jana, na ndinga yake ya milioni 400 imerudi. Bwana, sisi tulikuwa tumeshapata mradi mwingine hapa, ukiacha ile gari la kwanza la udalali, tushapata lingine, sasa hili limerudi.
Kwani Sam, baada ya video iliyoonekana inalalamika kuhusu kununuliwa gari, kauli iliyofuata hapa katikati ilikuwa ni nini?
Iliyofuata wapi sasa sijajua.
Yaani baada ya video ya watu, mtu aliyekuwa akilalamika kwamba imenunuliwa gari ya milioni 400. Baada ya hapo kilipita kimya mpaka jana, au katikati kuna kitu kilisemwa?
No, hii ndio ni issue nyingine kabisa. Ile ilikuwa Geita.
Aha.
Ya Geita ishaisha hiyo.
Ya Geita ishaisha, mtu alishatolewa.
Ah!
Ya Geita ilishatolewa, lakini ilipoibuka ya Geita ikaja kuambatana na hizi nyingine kwamba bwana, pamoja na yule wa Geita kuna wengine pia ambao pia
Hii ni nyingine. Aha.
Kuna zingine
wamenunua magari kwa bei kubwa ikiwemo hii ya Kahama.
Ile ya wakati ule ilishaisha.
Ilishaisha ile, imetoka.
Haijarudi.
Haijarudi bado.
No, lakini tuipe muda, you never know.
Babu. Kwa hiyo ilivyo.
mimi na sisi tulishajiongeza. Kama kuna mtu atakuwa anataka ile gari la milioni 400 la serikali, sisi tupo madalali kwa ajili ya kulipata, kwa serikali ikapoteza mapato.
Na tulikuwa tunaenda kujenga zahanati. Ilikuwa ni Shinyanga ile.
Tunaenda kuweka kwenye zahanati. Sasa yeye kama naye alikuwa anajua kabisa kama mzee baba akija tu, yenyewe pia gari inaenda na mwana anaenda.
Hayumo. Kwa inawezekana alishaanza kutafuta kazi sehemu nyingine.
Inawezekana. Sasa wanasheria kwa kwa zile sijui nini atoni nini sijui zile hapo wanapiga. Sasa mwana Alichokifanya nadhani kikubwa ile hii style alitumia ni nzuri, kumpeleka kwenye miradi ya maendeleo, kumuonesha nini na nini na nini, alafu unaambia sasa karibu kwa ajili ya kuzungumza Mheshimiwa Rais.
Juzi nilimsikia rais anazungumza, anasema yani kuna sehemu alipelekwa nadhani, akasema mbona kama hizi neti mpya hizi. Yani sasa isije kama hizi zimeletwa wakati
Wakati wa ziara. We, kwani we Sam unaijua ile? Mimi nakumbuka zamani wakati niko shule nadhani sekondari. Yaani ilikuwa palikuwa na ugeni kesho yake wa kiongozi mkubwa mkubwa. Babu ilipigwa, unajua yale mawe yanaokaa kwenye bustani yale. Na rangi ya shule ilipigwa mpaka saa 6 usiku ile kwa tochi babu.
inawaka.
Rangi inapigwa hiyo. Kwa hiyo asubuhi mgeni rasmi anapita, yani akiwa makini anajua kabisa bana haijakauka, unasikia harufu ya rangi.
Mwalimu alimchomekea nani mahindi.
Sasa hiyo umefanya hiyo miradi. Sio kumbuka nilikuwa nisema mwana
Umesikia sa
Mahindi.
aliwaambia vipi tumejenga bwawa, sikii vile akambia mtoto kaliona bwawa. Wameenda jamaa kila saa anamwangalia waziri mkuu hivi. Wameenda anamwangalia waziri mkuu. Kufika baba kama waziri samani. Hamna bwawa huko mmetoka kwenda. Yaani tugeuze tu hapa hapa. Yaani ishakuwa zahama.
wewe tugeuze.
Kwanza kampelekesha waziri umbali mrefu, bwawa halipo.
Aya.
Yaani unajua sasa jana sasa kawaida bwawa halipo, sijui nini ipo. Kwa hiyo gazeti Mwananchi wameandika miradi ilivyomuokoa na kitanzi cha JPM, Dewji alinunua gari la kifahari. Historia kwa ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi.
We Sam.
Kama gazeti yeah.
Na nilikuwa namwambia Siza hapa story mbili.
Mahindi.
Mwalimu aliwahi kuchomekewa mahindi, Mwalimu Nyerere. Yaani mahindi yameng'olewa huko.
Kivipi yani? Alikuwa anakagua shamba.
Sasa mmoja akashika hivi, akavuta likaenda.
Likachomoka.
Alafu nyingine niliwaambia pia alichomekewa pump ya maji. Hii kisima hakitoi maji. Watu wakaweka ndoo ya maji moja chini. Mzee kupeleka maji haya. Sasa ni kosa kama utataka uwatuishe kina mama ndoo hizi.
Mbili. Pale kuna ndoo moja tu.
Ni viongozi bwana, inabidi wawe wanashtuka sometimes. Sam, tuendelee na haya magazeti bana. Ushaingia melini tayari. Sam.
Hiyo gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, lakini kuna habari hapa, talaka pasua kichwa. Hii ipo gazeti Mwananchi kwa ukurasa wa kwanza, anasema
Hiyo imekaaje Sam?
kazi wanandoa kuachana, wastua viongozi wa dini, wanawake kufunguka sababu ndio kinara wa kuachana. Hiyo story kwa gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza. Kwa mwaka jana tu, mwaka 2020, talaka kama 221 hivi zimetoka.
Unajua nilikuwa Tupe nukuu za viongozi wawili wa dini hapa Sam, naona imeandikwa, tusomee.
Moja anasema idadi ya mashauri ya talaka yaliyotajwa mwaka Rita.
Hiyo sio nukuu, Shubamit.
Hiyo sio nukuu, ni maelezo. Nukuu iko upande wa kulia hapa.
Nukuu iko ya upande wa kulia na juu pia.
Na
Juu ziko mbili.
angalia juu kabisa hapa.
Ngoja nikusomee.
Msome.
Hebu nisomee hapo.
Kuna nukuu, na mimi nilikuwa natafuta sana nilikuwa natafuta sana maneno ya viongozi wa dini.
Hiyo anza na hiyo nyekundu nyekundu hiyo.
Kuna ziko mbili, ya juu iko ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum.
Ndio.
Ananukuliwa anasema, mwanzo kunukuu, wanatakiwa waoane watu wenye dini, maadili na tabia njema.
Aha.
Hili siku hizi wengi hawalizingatii, yani jambo hili wengi hawalizingatii, wanaangalia muonekano wa nje au fedha. Mwisho wa kunukuu. Alafu nukuu ya pili ni ya katibu wa TEC, Baraza la Maaskofu, Padri Charles Kitima, na mnukuu anasema kuna changamoto na sababu ni wanandoa kushindwa kuvumilia upungufu wa wenza wao. Hakuna maisha yasiyokuwa na ugumu. Mwisho wa kunukuu. Hili jambo ni jambo serious. Kwa sababu gani? Unajua, hii ni taasisi ambayo mimi huwa nasema inahitaji PhD kuweza kuiongoza taasisi ya familia ambayo chanzo chake ni ndoa.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ukisikia umpasuko unaosikia hapa, uombe tu kwamba katika hizi Katika mashauri 511 uombe yote au mengi pasiwe na watoto ndani yake. Pakiwa na watoto ndani yake, maana yake ni kwamba mpasuko unakwenda kuwatengenezea mpasuko tena watoto.
Tayari ni tatizo.
Ni tatizo. Umeona, ndio mtoto kulelewa na baba na mama ni jambo la msingi sana kama wapo.
Lakini natamani siku, sawa KP, to as much as tunavo hivyo tunavyosukuma kwamba watu wasiachane kwa sababu ya hayo mambo mengi mengi ikiwemo watoto, pia yani hiyo elimu ya
Sijasema watu wasiachane kwa sababu ya watoto, si ninukuu vibaya.
no, nimesema kwa sababu nyingi nyingi ikiwemo sababu ya watoto.
Oh.
Unajua yani kwamba mnapokuwa pamoja maana yake hivyo.
Aha.
Hiyo kwamba okay ishatokea mmeachana basi. Namna nzuri ya kuengage kuhakikisha kwamba ile athari ya nyie kuachana haiendi kwa watoto.
Isionekane hiyo, yani njia moja pekee kubwa ni ya kuhakikisha mnaendelea kukaa pamoja.
Mshaachana, Shubamiti, mshaachana.
Sasa si ndio? Ngoja
Si wapo tunavyoongea sasa hivi wapo watu wameshaachana.
subiri basi bro, mbona unakuwa hivi?
Unakimbia swali.
Sawa, mshaachana, amko pamoja,
Yani mshaachana hivyo tunavyozungumza sasa hivi kuna mtu ana ka document kake katalaka kamekaa hapo sehemu.
huyu anakaa kushoto, anakaa kulia.
Huyu kushoto huyu kulia wana watoto watatu.
Kwa hiyo swali lako ni nini hapo?
Tunafanyaje ile athari ya sisi kuachana isiende kwa watoto?
Mrudie mkeo au mmeo.
Sam.
Kwa nini mnaweza mkaachana mkawa hamna beef?
Yani
Yaani mkaachana tu kiroho safi yani.
Hamna namna.
Mkikutana mnapiga story nini?
Sam.
Mi naamini kabisa na wadau wanaweza kutusaidia.
Caesar, si ushajieleza. Sam.
Huyu anajibu kiuni bwana.
Jieleze, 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 jieleze.
Sam uko wapi?
Niko hapa.
Sasa mbona unijibu?
Uliza swali tena.
Baba yangu ni Masudi.
Nilikuwa nakwambia, nilikuwa naangalia nani divorce rates by country.
Ndio. Ndio.
Nikaona kuwa nchi 10 ambazo ndo zina highest rate ya divorce duniani. Namba 10 ni Canada. 9 ni divorce rates.
Divorce rate
Ya 9 ni Australia.
ziko juu sana. Aha.
Yaani hizo top 10 hizo.
Top 10. New Zealand namba 8, UK namba 7, Ujerumani namba 6, Marekani namba 5, Russia namba 4, Ufaransa namba 3, Spain namba 2 na Luxembourg ndo namba 1.
Aha. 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 Aha.
Halafu top 10 ya ambazo nchi ambazo duniani ambazo ndo zina lowest rate ya divorce
Ukikaa kwanza hapo hapo Barbara, kwenye top 10 hiyo ya talaka nyingi, nataka uelewe pia kwamba uwiano uliotengenezwa hapo unatokana na idadi ya watu.
kwa juu ya juu. Idadi ya watu na ukubwa yani ni nchi
Ndio maana Luxembourg ambayo umetaja ni nchi ndogo.
Ina watu wachache.
ndogo, yes.
Kwa hiyo kama ina watu mfano 100,000, alafu watu 50,000 wakaachana, wakati mfano nchi gani labda ya juu juu Marekani,
Lakini ambayo ina watu wa Marekani ambayo ni namba 5.
Ina watu milioni 300 na kitu.
alafu wamepeana talaka watu 300,000, bado watu 50,000 inahesabika ni namba kubwa.
Kwa sababu ni 50% hiyo itakuwa.
Ambao hawaikubali talaka kihivyo, hiyo top 10 lowest ni namba 10 Iran,
Talaka chache.
chache. Namba 9 Uturuki, namba 8 Brazil, namba 7 Egypt, namba 6 South Africa, namba 5 Kenya, namba 4 Mexico, namba 3 Colombia, namba 2 Chile na namba 1 India.
Sisi tuko wapi?
Ina maana sisi tunachana sana kuliko Kenya.
Sisi maanake kuna top 10 ya juu ya talaka nyingi na talaka chache.
Hii ni talaka chache. Yeah.
Sisi tupo
Tupo katikati hapo.
Hatupo.
katikati, hatuko vibaya.
Somewhere.
Hatuko vibaya wala hatuko vizuri.
Hatuko vibaya, hatuko kwenye top 10 ya wanaotoa sana talaka.
Kwa hizo takwimu za kidunia.
Okay.
Mwisho kabisa Sam, nimeangalia kwa nini, yani sababu zinazopelekea watu zaidi kudivorce.
Aha.
18% ni infidelity, kuchepuka.
Watu kuchepuka.
44% ni kutengana, kutoendana tena. Yani kama tabia zinakuja zikibadilika. Yeah.
Mnapishana.
Pishano.
9% ni unywaji wa pombe uliopitiliza au kutumia drugs.
Vyombo.
Aha.
6% ni physical au mental abuse.
Mambo ya kupigana pigana haya.
Aha.
Mitusi.
Tia na masingi kusemwa.
Na 23% wanasema other.
Vitu vingine.
Na mengineyo.
Infidelity hiyo ya
Kwa hiyo kubwa sana ile kuchepuka.
Kubwa ni hiyo ya kutoendana kitabia, ya
kutoendana. Yaani
Kutengana kwa
kutofautiana.
wakati mnakutana makucha mmeyaficha, alafu baada ya muda unajisahau, unakuwa mwenyewe.
kutofautiana.
Kucha linatoka hapo sasa.
Kucha linatoka, unakuwa jitu la ajabu. Na unajua mtu wakati mnapeana pale talaka, unajua inafikia kipindi mnachukiana, yani hivyo. Aisee, Mungu epushie mbali bwana. Mimi ni
Ila wanasema ni rahisi kurudi kwenye penzi la zamani kuliko penzi jipya.
Eh?
Ni rahisi kurudi kwenye penzi la zamani kuliko penzi jipya, kwa sababu leo mnaweza mkaachana. Inakugarantii vipi yule mtu atakayempata hafanani na yule wa kwanza?
Kwa hiyo bora shetani umjuae
Zimu ilikujualo.
Hivyo nilivyo nikae nalo tulivumilie.
simu alikuli likakumaliza. Sawa.
Haya, twende kwenye vichwa vingine Sam.
Haya, gazeti lingine lilokuwa nalo hapa ni gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza. Kauli ya meya kuzuia barakoa ya zua jambo. Historia kwa ukurasa wa kwanza, lakini pia imeenda ukurasa wa pili gazeti Nipashe.
Ndio.
Kuhusu mkurugenzi tumeshazungumza. Wanyama hawa marufuku kwenye bucha. Sisi tutasaidia kuangalia kwenye ripoti maalum aina ya wanyama, hapa atatuambia zile bucha zetu zile.
Wanyama pori eh?
Embu list hiyo ile tena nilikuuliza sasa ile.
Ipo list hapo KP, check hiyo.
Si wanyama pori.
Hapo hapo utaiona.
Shika.
Embu tutajie hizo nani au wanyama. Wewe unatafuta nini?
Aha, nimeshaiona hii hapa. Naona wameweka daga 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 daga. Doze doze doze. Kuwa mpole kidogo.
Gazeti gani?
Ni gazeti la Nipashe.
Haya, twende kazi, subiria.
Gazeti la Nipashe ndo wameitoa hapa juu, kuna habari picha, lakini nadhani wamewataja.
Taja basi Caesar.
Hebu wataje.
Doze ndo natafuta sasa. Manake haya ni masuala ya kiueledi, si unajua?
Wewe umeshindwa kuangalia huku nyuma kichwa kukuongoza kwamba ni ukurasa wangapi, unahangaika na kurasa hizo.
Si ukurasa wa pili.
In the meantime, KP tuliwafahamisha wadau kuwa leo kwenye hili game ambayo inaanza saa 3 kamili asubuhi kutakuwa na
Yes. Yes. Atakuwepo CEO, afisa mtendaji mji mkuu wa Simba, Barbara. Barbara, jina lako la pili nani?
Gonzalez.
Gonzale. Barbara Gonzale atakuwepo na ameshafika, na kuna message hapa inauliza swali la kwanza, vipi ameolewa? Umeolewa Barbara? Au wataji wameuliza hivyo wadau. Amesema hatumtendei haki kumuuliza maswali kama hayo, kama ameolewa au la.
Kind of personal.
Yeah.
Saa 3 kamili atakuwepo kwenye hili game, kwa hiyo fuatilia na sikilizia. Nani eti PJ. Caesar, umepata listi?
Bana, hapa hapana listi, wametaja tu idadi kwamba
Basi tuendelee na habari
Hawakutaja ni wanyama gani?
wanaoruhusiwa wanyama wanaoruhusiwa wapo baadhi wametajwa kwa ajili ya kitoweo ni aina 20 tofauti na zile 88 za uwindaji wa kitalii.
nyingine.
Sawa eh? Wakiwemo hapa kuna tembo na faru. Wamewataja hapo baadhi wachache.
Sawa.
Okay.
Basi twende
Gazeti Habari Leo ukurasa wa kwanza, serikali ya wainua wa machinga. Kulikuwa kuna kikao cha viongozi wa machinga wa mikoa yote Tanzania bara, walikuwa wamekutana pamoja na waziri mkuu, lakini pia pamoja na naibu waziri wa TAMISEMI Bwana David Silinde. Ukurasa wa kwanza gazeti hilo hilo Habari Leo ameandika Dr. Mwinyi safari kujenga Zanzibar, Magufuli amesamehe deni, tumeshazungumza kutoka kwenye gazeti Mwananchi. Gazeti Majira ukurasa wa kwanza, watumiaji vituo daladala hatarini kwa sababu ni baada ya kugeuzwa majiko ya kupikia vyakula kwa muda kwa moto wa kuni. Wataalamu waelezea madhara yake kwa mafuta ya magari lita yavutia pumzi. Hiyo story inaingia kwa gazeti Majira kwenye maeneo ya vituo vya mwendokasi na vitu vingine ambapo kumekuwa na majiko ambayo yameendelea na shughuli zake za upikaji wa chakula kwa ajili ya kuwasaidia
Although Sam Bonge pia amesisitiza kwenye hilo.
ili
Akasema amesema anamtafuta RC ya ambapo ataongea naye kwa undani zaidi kuhusiana na hiyo issue.
Mkuu wa mkoa yao.
KP akamuuliza kwa hiyo ni bora KP akamuuliza ni bora kwa hiyo watu wapike huko huko majumbani kwao wherever, then waweke kwenye ma hotpot walete pale kuuza.
basi tuachie tuone itakavyokuwa hiyo.
Yani issue ni nini? Ni ule moto au
Ishu ni moto.
Issue ni
ni
Ishu sio biashara ya chakula.
moto Barbara.
Ishu ni moto. Kwa sababu vituoni manake magari, petroli, unajua na vitu vya namna hiyo.
Lolote laweza kutokea na mazingira yalivyo. Mazingira kwa ujumla sio rafiki.
Siku hizi ana tabia mbaya kweli Sam, huwa haagi.
Amehepa.
Anaondoka hivyo.
Na kuna story nilikuwa nataka kumuuliza kweli yani.
Wewe ipige hapo tuondoke.
Nilikuwa nataka kumuuliza kuhusu hii kauli ya meya kuzuia barakoa iliyozua jambo.
Piga tuambie.
Actually you were supposed to talk about that. See? Tulisema tena ndo atakuwa anajua nani stories za town kabisa.
Zaidi ya sababu ya ukaribu aliokuwa nao.
Hebu mcheki hapo.
Huyu ni meya wa manispaa ya Moshi, Raibu Juma, ambapo aliwaamuru wananchi wanaoshiriki kikao cha baraza la madiwani kuvua barakoa walizokuwa wamevaa, ambayo imezua mjadala kwenye mitandao ya kijamii.
Na yeye mwenyewe hajapatikana kujua anasemaje,
Kuifafanua, tunaweza kumtafuta
Sisi hapa muda huu tena au Jumamosi au Jumatatu.
hata Jumatatu atasikika.
Au ndo usilikuze.
Eh?
Usilikuze.
Usikuze nini?
Yani basi utakafanya hiki hivyo labda.
Sio hivyo.
Si ndio? Sam huyu hapa anapiga. Sam Sasali.
Okay.
Are you sure Sam?
Hiyo ni intro hiyo.
Basi mwache. Mwache ende zake. Mimi nawakumbusha kwa mamlaka niliyopewa na shirika la nyumba la taifa wenzangu hawa. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana wapangaji ambao mmeweza kulipa kodi na malimbikizo yenu baada ya mlipopewa notice ile ya siku 14, yani 14 days, si ndio?
Tutajuta.
Lakini kwa nyinyi ambao bado hamjafanya chochote, sisi hatuelewi hasa ni nini, zeleu au ni kitu gani, lakini tunawapa siku 30 wapangaji wote ambao mnadaiwa kodi na malimbikizo kuweza kufika katika ofisi za shirika ambazo ziko karibu yako. Sawa, ukiamua kwenda ofisi ya mbali pia juu yako, lakini nenda kashughulikia masuala ya kulipa. Vile vile shirika linawashukuru wapangaji wote ambao mnatimiza wajibu wenu wa kulipa kodi kwa wakati, na wale ambao mnaokiuka agizo hili basi sheria inakwenda kuchukua mkondo wake, ikiwemo kukamata na kupiga mnada mali za wapangaji.
Hapo sasa.
Leo hajatoa namba.
Haina haja, sisi wewe ukalipe tu.
Business 101 inafuata. Good morning.